Kwingineko, Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa amesema umoja wa eneo la Mlima Kenya hauwezi kujadiliwa na haufai kulinganishwa na ukabila. Gachagua ambaye alikuwa akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga aliwashutumu wale waliokuwa wakipinga kuteuliwa kwake kama naibu wa rais mwaka 2022 kwa kujaribu kusababisha mgawanyiko katika serikali ya Kenya Kwanza, akisema hatababaishwa.
Katika eneo la Kutus, kaunti ya Kirinyaga, Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa maoni yake kuhusu mzozo wa kisiasa unaoshuhudiwa katika mrengo wa Kenya Kwanza, akisema wakosoaji wake wanataka kudidimiza ushawishi wake katika eneo la Mlima Kenya.
Shida ile unaona is some people who are friends to the president also want to be my boss. Inawezekana? Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe boss yangu? Even some people wanamsaidia kazi, mapie yake, wanataka ati kuniamrisha mimi vile nitafanya kazi. Inawezekana? Hata bloggers ya president want to tell me what to do.
Kadhalika, Gachagua aliwadiriki wanaodaiwa kuwa washiriki wa rais, akisema wajibu wake ni kwa rais pekee na wapiga kura.
Boss yangu ni wangapi? Wananchi wa Kenya na President William Ruto. Whatever the president has told me to do, I have done. And I'll continue to do na kumheshimu na kuwa mwaminifu kwake.
Naibu Rais alisisitiza wito wake wa umoja wa eneo la Mlima Kenya, akionya kuwa haupaswi kueleweka vibaya.
When we call for our unity, let people not equate our call for unity to tribalism. Sisi, we are calling for unity kwa sababu ya ile hasara tumeenda when we were not united.
Viongozi walioandamana naye walionya kuwa kukiuka afisi ya naibu rais ni sawa na kuikiuka afisi ya rais.
You may think you are destabilizing Rigathi Gachagua, but you are not. You are destabilizing the government of President William Ruto.
We want to assure you, especially those of us who come from the other side of the world, that is Rift Valley, kama viongozi wa huko, we want to assure you, tutasimama na nyinyi, wewe na rais wa Jamhuri ya Kenya.
Hawa mawaziri wanakutukana na kukudhalilisha, lazima pia wakome.
Wanasemanga ati fahali wakipigana nyasi ndo inafanya nini? Nyasi ilichanuka, haiumii, hiyo ndo inaumiza. So mkipigana nyasi itaamuka ifanye nini?
Gachagua alikuwa katika eneo hilo kwa ajili ya mpango wa ufadhili wa masomo na uwezeshaji wanawake kwa jina Tupange Kesho, ulioanzishwa na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kirinyaga. Giverson Maina, Dira ya Magwiji.